Bwana Yesu asifiwe, Bwana wa Mungu. Katika kuanza nimesema ya kwamba somo letu linazungumzia title kwa kifupi tu ni muujiza wa Mungu na muujiza wa shetani. Lakini nimesema ya kwamba leo shetani anakuwa akitenda kazi kanisani, lakini watu tunakosa kutofautisha. Je, huyu anayetenda hapa ni Mungu ama huyu anayetenda hapa ni shetani? Lakini pote ni kanisani, maana Mungu hutenda kazi kanisani na leo shetani pia anatenda kazi hadi kanisani. Hivyo nitaomba niende nikasome kitabu changu cha utangulizi ambacho ni kitabu cha Ayubu, sura yake ni ya 22 mstari wa 21. Twende pamoja tukakitizame kitabu cha Ayubu, sura yake ni ya 22 mstari wake wa 21. Biblia Takatifu inasema ya kwamba 22:21 Ayubu, mjue sana Mungu ili huwe na amani, ndipo mema yatakayokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba mjue Mungu ili upate kuwa na amani, hapo ndipo mema ya kila namna yatakapokujia. Kwa hiyo kwa kanuni ya kibiblia, kwa wewe kutaka kuwa na amani hapa chini ya jua, ni lazima utake sana kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wewe kutaka kuwa na amani na hali ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa faraja katika maisha yako, ni lazima utake sana kumjua Mungu. Hapo ndipo utakuwa na amani na hapo ndipo mema yatakapokujia. Yaani kwa tafsiri nyingine yasema ya kwamba kama leo mabaya yanatujia ni kwa sababu hatumjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hadi leo mabaya yanatujia, kama hadi leo shida inatufinya inatukaba, ni kwa sababu hatumjui Mungu. Ndio maana Biblia imetuambia kwamba tumjue sana Mungu, hapo ndipo mema yatakapotujia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika pointi hii, hiyo hapo ni andiko ya utangulizi. Basi ngoja sasa niende nikautazame muujiza wa shetani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tunakwenda kutizama kazi ambayo inayoendelea leo, kwamba shetani naye anatenda miujiza ndani ya kanisa. Sasa twende kwanza tukaitizame miujiza ya shetani ambayo inatendeka leo kwetu, na tunakosa kutizama kwa jicho lingine, ila tunamtazama kwamba ni Mungu tu anatenda, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba tutatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane. Ufunuo wa Yohane 13:11 hadi 13. Nasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohane 13:11, 13. Biblia Takatifu inasema ya kwamba, Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye hutumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanye dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanye ishara kubwa, hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akasema ya kwamba natazama, nilikuwa ni katika maono, nikaona katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nikaona kwamba kuna mnyama mwingine ambayo aliibuka. Huyo mnyama anaupotosha ulimwengu. Biblia ikasema ya kwamba anatenda miujiza ya ule mnyama wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo anatenda miujiza ya watu waliopo duniani na wale walimo ndani ya dunia, yamkini hata kuwapotosha watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimetaka niseme ya kwamba kama ni miujiza, mnyama naye anayetenda, ambayo ni shetani na ibilisi.
Ana uwezo wa kutenda miujiza wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ana uwezo wa kutenda muujiza wa namna yoyote, lakini uangalie kinachotokana na muujiza. Kwa maana leo watu tunapenda tuingie kanisani mahali ambapo atatokea mtu atakaye tufanya hivi na tuanguke. Lakini nataka nikwambie, yupo mnyama ambaye ameshusha muujiza wake duniani, yamkini awapotoshe watu wote ambao wanaishi juu ya nchi. Wanaoishi juu ya nchi ni akina nani kama sio mimi na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza inatenda na akina nani? Sijawahi kumuona mnyama yeyote anatenda miujiza, ila ninaona watu wanatenda miujiza. Ndio maana ninataka niseme ya kwamba Mungu ama shetani hawezi akafanya kazi isipokuwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo kama shetani ataonekana leo ulimwenguni humu ni kwa sababu ya mwili wangu mimi. Kama ni Mungu ataonekana leo kwenye dunia yetu hii ni kwa sababu ya mwili wangu. Kwa hiyo ndio maana mnyama anatenda muujiza leo katika mwili wa mtu fulani kwa sababu ya kuwapotosha walio wengi. Yohana akasema ya kwamba nikaona mnyama mwingine, yani alikuwepo mnyama wa kwanza. Mahali popote panaposemekana kwamba palikuwepo, nikaona mnyama mwingine, yani alikuwepo mnyama wa kwanza. Sasa Biblia ikaenda vizuri ikasema ya kwamba huyu mnyama mwingine anatumia ishara zile za yule mnyama wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu, ninataka niseme kwamba sijakataa utendewe muujiza. Sijakataa kabisa kabisa, sijakataa. Ninataka hata na mimi pia pengine ninahitaji muujiza, lakini katika namna ya kutaka kutendewa muujiza lazima tutizame na kuangalia, je, huu muujiza watokana na nini hasa? Biblia ikasema ya kwamba yule mnyama atatenda miujiza, miujiza yake ni ya kupotosha watu. Ndio maana ningesihi sana somo hili liwaendee walio wengi, kwa maana walio wengi kupitia sauti hii, kupitia somo hili utakwenda kupata ufahamu na utajua kwa nini Mungu amekuweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikafika mahali ikasema ya kwamba atawapotosha walio juu ya nchi, yaani atawapotosha wanadamu. Ndio maana anayepotosha mwanadamu si mnyama, ni mwanadamu mwenzake. Yaani shetani huweka makao ndani ya mwanadamu, Mungu huweka makao ndani ya mwanadamu. Sasa angalia kinachotokana na yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikakuonesha kitu fulani katika kitabu cha Kutoka mahali fulani. Ninasoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 7 mstari wa 8 hadi 12. Kutoka 7 8 12. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kitabu cha Kutoka 7 8 hadi 12. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia nifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na waganga wa Misri, wakafanya hivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa wakati watumishi wa Mungu Musa na Haruni walipoenda mbele ya Farao, Mungu akawaambia kwamba mimi ninataka niwakomboe wana wa Israeli, lakini kwa sababu Farao inaonekana kwamba anataka miujiza, basi ngoja mimi Ngoja niwapeni namna fulani ambayo mtakaomwendea ili apate kuwaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo Musa wakaenda mbele ya Farao. Mungu akawapa maelekezo, akawaambia kwamba mtakapofika mbele ya Farao, nitawasihi kwamba mchukue fimbo, mupige chini pap, itageuka kuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa na Haruni wanafika mbele ya Farao, Musa akachukua fimbo akampa Haruni, akamwambia fanya hivi. Haruni akatenda kweli, fimbo ikageuka kuwa nyoka. Sasa angalia, ndio maana nimekwambia usije tu ukaamini kila muujiza, maana shetani naye anaweza. Biblia inasema ya kwamba Farao alipoona ile namna, akawaita wachawi, akawaita wenye akili, akawaita wafumu, akawaita watu wote wenye mapepo, wenye makusudi mabaya, wakaja na wenyewe na kila mtu na fimbo yake. Akawaambia hivi, na ninyi nao fanyeni uganga wenu, pigeni fimbo chini zigeuke kuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waganga wakachukua fimbo zao wakapiga chini zikageuka kuwa nyoka. Ndio maana nimekwambia huwe makini sana. Sio kila muujiza unaotokana na Mungu. Wengine unatokana na wachawi wa Farao. Usione tu mtu amehubiri neno anafanya miujiza kwamba eti sijui anafanya kwa uwezo wa Mungu. Hapana, kuna wengine unatendeka na wachawi. Ndio maana mara nyingi katika nyayo ambazo Mungu anazozipitia ni lazima shetani naye apitie. Namna nyingi miujiza ambayo Mungu anaweza kaitenda leo, shetani naye anaweza kaitenda. Maana imeandikwa, shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru, lakini lengo lake ni moja, ya kuwapotosha wote walio juu ya nchi. Biblia inasema vizuri sana, wakati Musa na Haruni walipotia fimbo, wachawi nao wakaja nao wakatia fimbo. Ndio maana inakuwa mtafaruko tu. Wakati wainjilisti wa Mungu wanapohubiri neno la Mungu kwa haki, kwa kweli, wanatenda miujiza ya ukweli. Manabii wa uongo nao wanakuja wanahubiri injili, wanatenda miujiza kwa uongo. Shida sio kuhubiri injili, shida ni kinachotokana na muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida sio kuihubiri injili, shida ni kinachotokana na kile kinachohubiriwa ni nini. Biblia inasema wote walikuwa na fimbo. Musa na Haruni walikuwa na fimbo, wachawi na waganga nao walikuwa na fimbo. Lakini angalia, wachawi nao wanatia fimbo chini, inageuka kuwa nyoka. Kama leo wainjilisti wa ukweli wanahubiri neno la ukweli, wanatenda miujiza ya ukweli, lakini wachawi nao wanazidi kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka nikwambie, shetani naye hutenda miujiza na ana lengo moja tu, ya kupotosha ulimwengu kwa miujiza yake. Kwa hiyo uwe makini, mtu wa Mungu, ili usije ukadumbukia katika janga hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo tu kadhaa ambayo aliyoyatenda Farao, ambayo Mungu alimwambia Musa fanya hivi, Farao naye akafanya hivyo hivyo. Pia kwa namna na hali ya maji, kukausha maji, Farao naye alifanya hivyo hivyo. Manyoka, wachawi walifanya tena hivyo hivyo. Wakati Musa na Haruni wanakausha maji, yeye naye akakausha maji. Kwa hiyo miujiza, usitizame kwamba tu ni miujiza, miujiza kawaida sana, lakini kinachotokana na muujiza ni nini? Tukumbuke kwamba Farao alikuwa ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Farao alikuwa ni mtenda dhambi, lakini alitenda miujiza ambayo hata Musa naye wenyewe nao walitenda. Kwa hiyo sikusumbue miujiza, kikusumbue kinachotokana na muujiza. Sitaki kukuchosha sana. Kwa hiyo shetani naye anatenda muujiza. Ndio maana Ufunuo ametuambia kwamba lengo lake ni moja, ni kuwapotosha wote wakao juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshuka chini. Muujiza wa kimungu unatokana na nini? Mungu anatenda miujiza kwa malengo kadhaa katika maisha yetu. Kwanza, kutuaminisha ya kuwa ni yeye ndiye anayoyatenda haya ambayo tunayoyahitaji. Yaani anataka kutusaidia katika shida zetu ili tupate kuwa na imani ndani yake. Na ndio maana shetani naye anajua ya kwamba hawa watu wanahitaji miujiza, ndio maana na mimi nitawatendea miujiza ili waweze kuniamini. Sasa twende katika muujiza wa kimungu. Twende tukatizame Biblia katika kitabu cha Mathayo Sura ya 10 mstari wa 7 hadi 8. Mathayo 10:7 hadi 8. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo. Na katika kuenenda kwenu ihubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haya hapa ni maneno ya Yesu wakati anawapa wanafunzi, wakati anawaambia wanafunzi wake kwamba na katika kuenenda kwenu kwanza itangazeni Injili, yaani hubirini neno la kweli kwanza kabisa. Cha pili akasema toeni unabii, fufueni wafu, ponyeni wagonjwa, toeni pepo, sijui wafungueni wanaofungwa na yaliyo mengi. Yesu akawaambia kwamba mlipewa bure, ninyi toeni bure. Na hapa ndipo utakapoanza kuona hata utofauti kati ya muujiza wa Mungu na muujiza wa shetani. Ninataka nikuulize swali moja tu la ufahamu. Hawa ambao leo tunawaita manabii, nitaanza kabla na baada ya wewe kuponywa ama ya wewe kutabiriwa. Kinachoanza ni nini? Wanaanza kwanza kukwambia utoe ili upate muujiza. Nataka nikwambie, wakati Petro wanaenda pale wakamkuta kiwete, walianza kumwambia nini? Walimwambia sisi hatuna cha kukupa, hatuna cha kukupa, hatuna cha kukupa, yani hatuna, hatuna, hatuna. Lakini tutakachokwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliyo hai, simama na uondoke. Kwa hiyo wanachotanguliza Wakristo wa kweli ni jina la Mungu, sio baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetanguliza mtu aliye na muujiza wa Mungu ndani yake anatanguliza jina la Yesu Kristo, maana tumeachiwa jina kuliko hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu cha Utangulizi kimesema mjue sana Mungu ili uwe na amani katika nchi hii. Sasa haujamjua Mungu unataka baraka. Mtu wa Mungu, hujamjua Mungu unataka baraka itoke wapi? Kwamba toeni mapepo. Leo tunatoa mapepo alafu baadaye tunaambiwa mshukuru Mungu. Sio hivyo. Nitakwambia agizo la Yesu ambalo analolipana baada ya kuponya mtu. Sio mtolee Mungu sasa. Walikuwa wanaambiwa waende wakajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kwa kuhani, sio kwako wewe nabii. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miujiza Mungu, Yesu alikuwa akiwaamuru watu waende wakajionyeshe kwa kuhani, sio wamtolee yeye. Nimeenda mahali nimehubiri watu, nimeangusha angusha watu sana, eti mnitolee mimi. Ya nini mimi? Biblia inatuambia kwamba maana mfanyakazi astahili posho yake. Ufai kupeleka, ufai kutoza pesa ya mtu yeyote. Sasa wewe leo kisa umeangushana, unatarajia kesho upigiwe simu, nimekutumia hiyo, nimeshukuru kwa ulionitendea. Washukuru wasiposhukuru inatosha. Uko vizuri na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa akiambiana neno fulani baada ya kuponya watu. Kama kukwambia kwamba neno kajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kwa kuhani ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukatoe sadaka kwa kuhani ya shukurani, na sio mambo mengine ya kanisani. Lakini waliagizwa kwanza katika kuihubiri kwenu Injili mkafanya yoyote. Ndio maana wamesema miujiza inafuatana na sisi ndani ya Injili yetu, kwa sababu iaminiwe ya kwamba tunafanya huduma pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachia miujiza yake kwa wana wake kwa sababu tupate kutambulikana ya kuwa kweli tunatenda kazi pamoja naye. Kwa sababu hainifaidi kitu nikitoa injili ya kweli wakati ninaenda mbele ya pepo, pepo inanidharau, haitasaidia chochote. Ndio maana Mungu anatuwezesha ili kutukemea tu mapepo, Kimbiza tuchawi na tulozi na kamtu kwa kila namna ambayo tu ana lengo mbaya kwa ajili ya huduma, tunamkemea na anakimbia. Hayo hapo ni mamlaka ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya maneno ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu naye anatenda miujiza, lakini muujiza wa Mungu unatokana na nini sasa? Ili kutufanya sisi tuaminike mbele ya watu. Lakini muujiza wa shetani anaofanya kwa ajili ya kupotosha watu. Ndio maana walio wengi mara nyingi sana Yesu hakukuwa vipofu anaona viwete watatembea, hakukuwa hivyo. Walikuwa wakimfuata si kwa sababu amesema sema, hapana, ni kwa sababu wanajua alicho nacho ndani yake. Lakini sisi leo hatujasema vya kusema. Pepo waga wanamuona mtu wa Mungu, pepo waga wanaona na kushuhudia. Sio lazima ujitangaze tangaze. Wakujitangaza ni wachawi, waganga, wapiga ramli ndio wanajitangaza, sio mtu wa Mungu, hapana. Mtu wa Mungu anayehubiri tu Injili kutokana na Injili yako. Kwanza Injili inaponya. Hata kama ukiwa na magonjwa, ukiwa unahubiriwa neno la kweli, unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafunguliwa kupitia tu Injili kwanza, unapona. Basi maneno ya Yesu ni yapi? Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wake wa 14. Yohana 5:14. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ilikuwa ni baada ya Yesu kumponya mtu fulani. Kama jinsi wewe nabii leo unaweza ukamponya mtu fulani, ukamsaidia mtu fulani akaondokana na shida yake. Maneno ya kimungu. Ndio maana Yesu anaponya tu mara moja, mtu wa Mungu. Yesu anabariki tu mara moja. Yesu anakupa ufahamu tu mara moja. Atakachokuambia cha pili, angalia usitende dhambi. Basi. Basi amemaliza. Yesu anapokuponya, anachokuambia cha pili ni usitende dhambi ili yasikupate yaliyo mabaya zaidi. Umembariki mtu ameondokana na umaskini wake. Umemwambia barikiwa, amebarikiwa. Huyo mtu tena sio mara ya pili ukamwambia tena barikiwa. Mwambie asitende dhambi ili asiwe maskini zaidi alipokuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie asitende dhambi ili asiende kuwa maskini kama jinsi alivyokuwa mbele. Umemwondoa mtu na mapepo, mwambie asijichanganye ili mapepo yasimjie tena yaliyo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Umemwondoa mtu kwenye shida ya ndoa yake, mwambie aache buyuwai kundoa ili azidi kuishi vizuri, ili asije tena kapata mateso zaidi. Lakini leo ndugu zangu, manabii mimi nawapendaga sana. Manabii mimi nawapendaga sana. Lakini shida ni kitu kimoja. Kila wakati kubarikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa. Yesu aliponya kwanza, alafu mbili akasema usitende dhambi tena, maana unapotenda yatakuja mabaya zaidi. Kwa hiyo mara ya kwanza ponya ili wapate kuamini kama unaye Mungu. Mara ya pili waambie wasitende dhambi ya watu. Hapo utakuwa umemaliza. Huyo ndiye mtu ambaye anayetokana na Mungu. Lakini ngoja nikwambie, manabii wetu walio wengi ni mwaka wa kung'aa, mwaka wa kung'aa, mwaka wa kung'aa. Hakuna muda ukuambiwa kwamba tusitende dhambi tena ili tupate kudhibiti kung'aa kwetu. Na sisi tuko pale tu tunakwenda kung'aa, tunakwenda kupakwa mafuta, tunakwenda kunyweshwa maji, sijui. Mtu Mungu, makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ni kwamba kweli atakuponya katika shida yako. Kweli manabii mnaweza mkatusaidia kwa hilo. Lakini la pili, waambieni watu waache dhambi. Hapo ndipo tutakapojua mnatokana na Mungu. Lakini inapokuwa kila wakati barikiwa, barikiwa, toa, barikiwa, toa, barikiwa, huyo sio Mungu, bali shetani anatenda miujiza ndani ya kanisa. Ndio maana somo limesema shetani anatenda miujiza ndani ya kanisa, lakini watu wanakosa kutambua kwa sababu ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza wote wa kimungu ukitendeka leo, kesho amekutendea miujiza leo, kesho anakuambia acha dhambi sasa, ili usije tena ukakutana na baya zaidi. Katika utendaji wote wa miujiza, nimekuonyesha kwamba Mungu anaweza katenda miujiza, shetani naye anaweza katenda miujiza. Lakini Lazima pawepo tofauti baina ya Mungu na shetani. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kayatenda kwenye maisha yako ambayo shetani hawezi. Na hapa ndipo sasa inatakiwa tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anaweza akakusaidia kwenye maisha yako ambayo shetani hawezi akayaweza. Hata akubariki, hata akuponye, hata akufanyie nini, lakini kuna mahali ambapo atafika atakwama tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatizame maandiko matakatifu, kitabu cha Kutoka sura yake ya 8 mstari wake wa 16 hadi 18. Kutoka 8 16 18. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa na Haruni, nyosha fimbo yako uyapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akaonyosha mkono wake na fimbo yake, kayapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa chawa katika nchi ya Misri. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ilikuwa ni historia kubwa. Ukisoma haya hiki chote kitabu cha Kutoka hapo mwanzoni mwanzoni hapa na kuendelea, utafika mahali fulani utaona kulikuwepo na mapimishano. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo na mapimishano. Mungu anawaambia Musa na Haruni, tendeni hiki. Ule Farao naye anawaambia wachawi, tendeni hiki, na vinatendeka vile vile. Lakini ilifika sasa mahali, ndio maana nimekwambia kuna mahali ambapo Mungu, yani imebaki tu sehemu ya Mungu peke yake. Shetani ameshakusaidia vya kutosha, lakini kuna mahali ambapo itafika shetani tena asiweze tena kukusaidia, bali Mungu peke yake. Sasa ni kwamba ikafika mahali Mungu akawaambia Musa na Haruni, unajua nini? Chukua ni fimbo tena. Chukua fimbo upige juu ya udongo, na udongo wote utageuka kuwa chawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikawa Haruni alipochukua fimbo akapiga juu, udongo ukageuka kuwa chawa, ikawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Baada ya Farao kuona vile, akasema hivi, ulifanya maji nikafanya hivyo hivyo, fimbo iligeuka kuwa nyoka hivyo hivyo, hivi ndio nishinde mimi? Havitanishinda. Farao naye akawaambia wachawi, na nyinyi fanyeni hivi hivi kama kawaida, kupiga hivi vikafeli. Biblia inasema kwamba walijaribu kupiga fimbo juu ya udongo, lakini haikuwezekana fimbo kugeuka kuwa chawa. Hivyo wachawi wakasarenda, wakasema tumeshindwa. Ndio maana ninataka uwe mtu wa Mungu wa ufahamu, unisikie mahali hapa. Nataka nikwambie kwamba kuna mahali ambapo shetani, kuna mahali ambapo manabii, kuna mahali ambapo mitume wa uongo wanaweza wakakusaidia, ndio wakakusababisha ufanikiwe, wakakusababisha ununue gari, wakakusababisha upate wachumba, upate kila kitu cha maisha haya. Lakini kuna pointi moja ambayo hawawezi wakakusaidia. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ni kwamba Mungu anaweza kukusaidia upate mke, shetani naye anaweza kukusaidia upate mke. Mungu anaweza kukusaidia upate gari, shetani atakusaidia upate gari. Mungu atakusaidia upate kazi, shetani atakusaidia upate kazi. Mungu atakusaidia sijui uheshimiwe na watu, shetani naye atakusababia uheshimiwe na watu. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho shetani hakiwezi kabisa katika maisha yako. Kuna kitu kimoja ambacho shetani hawezi akakifanya kabisa katika maisha yako, ni kukutakasa wewe. Angalia yeyote ambayo labda anaweza toka kusaidia. Angalia namna yote ambayo labda anaweza akakutoa. Anakuondoa katika umaskini, anakuondoa katika mateso ya uchumi ya kila kitu, lakini shetani hawezi akakupatishia raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta walio wengi sana ni matajiri. Unakuta walio wengi sana wana magari, wanawake wazuri, Wana maisha mazuri katika ulimwengu huu, lakini hawana furaha ya moyo. Kwa hiyo ni Mungu tu pekee ambaye anaweza kukupatia raha na furaha ya milele. Ndio maana wachawi waliweza kufanya kila kitu. Kama ni fimbo kugeuka kuwa nyoka iligeuka. Kama sijui ni kukausha maji walikausha, lakini swala nzima la kugeuka fimbo kuwa chawa walishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kugeuka fimbo kuwa chawa wachawi walishindwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo shetani atafika kwenye maisha yako, manabii watafika kwenye maisha yako, hawatakusaidia ila lile neno la kweli walilolipanda ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo shetani hataweza kabisa tu kusaidia, lakini isipokuwa kwa neno la kuacha dhambi litakufanya uwe na furaha katika maisha yako. Lakini endapo tu umechukulia muujiza ambayo uliopewa, nimekwambia ya kwamba shetani naye anaweza akakupa muujiza. Shetani naye anaweza akakupatishia sijui baraka za kila namna. Shetani naye anaweza akakupaka mafuta ukajiona ya kwamba umebarikiwa, lakini swala nzima la kukupa amani ya moyo, ya kukupa furaha ya maisha haya, shetani hayawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hayawezi. Ndio maana ninazidi kukusihi wewe mtu wa Mungu unanisikiliza, usitake sana muujiza, jiangalie. Nataka nikwambie hivi, katika miujiza yote mbili ambayo nimekwambia, muujiza wa Mungu na muujiza wa shetani, kitakachothibitisha kwamba huu muujiza unatokana na Mungu ni jinsi maendeleo yako yanavyokwenda. Mungu anapoponya, aponyi kwa kubahatisha, anaponya mara moja. Akikwambia wewe ulikuwa ni kipofu, leo unakwenda kuona, utaona kweli milele na milele. Sio tu umekuwa kipofu leo, umeponywa leo, kesho tena ni kipofu. Jua huyo hapo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo lake ni moja, ni kwa sababu anataka kila wakati anakuja anakuambia ninakuponya, kila wakati anakuja anakuambia ninakubariki, kila wakati anakuja anakuambia unabarikiwa, kila wakati anakuja anakuambia ni mwaka wa kung'aa, akwambia kwamba ni mwaka wa kuosha damu. Mungu anakutaka uchukue hatua nyingine. Baada ya wewe kutabiriwa baraka, fanya hatua sasa ya kutafuta utakatifu. Maana ukipata baraka ukiwa na utakatifu, utakuwa vizuri sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mambo ambayo Mungu anayataka kwenye maisha yetu. Mungu anakutaka upate baraka ndio, lakini baada ya baraka acha dhambi. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anayotaka. Baada ya wewe kupata baraka, Mungu anakuambia uache dhambi. Lakini sio kila wiki baraka, kila wakati unatoka. Hapana, huyo ni shetani. Maana shetani anataka akuzubaishe kila wakati ufikirie tu baraka, usifikirie utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, ndio maana nimekwambia kuna mahali ambapo utafika kwenye maisha yako shetani asiweze kabisa kukusaidia. Nilikwambia shetani hawezi akakupatia amani ya moyo. Atakupa utajiri, atakupa wachumba, atakupa wake, lakini hatakupa amani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi akakupa amani ya moyo yako, furaha na uzima ndani yako hatakupa, ila anakupa miujiza ili akuzubaishe usifikirie swala nzima la wokovu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutendea hayo yote kwa sababu anataka ufike mahali usahau swala nzima la utakaso na usafi wa maisha haya. Ndio maana kila unapokuta manabii hawakwambii swala nzima la utakaso. Ni kung'aa, sijui mwaka wa Bwana, mambo kama na hayo. Kila mwaka ni mwaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila wakati unapoona unaona tu ni wiki, sijui wiki ya kupokea kile kilichopotea. Kitu gani kilichopotea? Kilichopotea ndani yako ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichopotea ndani ya maisha yako ni utakatifu. Lakini unakuta sijui unakwenda kurudishiwa nyota, sijui unakwenda kurudishiwa nini. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, kama okay, uliambiwa swala nzima la nyota mwaka jana, mwaka huu sasa tena nyota imefuata nini? Mungu anakutaka ufanye hatua. Ndio maana nimekwambia uwe na akili ya kutofautisha kati ya muujiza unaotokana na Mungu na muujiza unaotokana na shetani. Yesu akikuponya, hatua ya pili anakuambia usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapokuponya wewe maisha yako, Yesu anapokupa utajiri, anakuonesha huu utajiri usiutumie kwa kufanya usharati, huu utajiri usitumie kwa kuwadharau wengine, bali utumie kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani anapokupa utajiri, anakuonesha dunia ili uende kwanza ukafanya usharati sana, ufilisike tena mwaka wa kung'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutaka uwe mtu wa kuchukua hatua, uwe mtu wa kuangalia maisha yako katika lolote lile unalotenda, usikalie tu kwamba linakuwa na kubarikiwa.
Hapana. Baada ya hapo Farao akawaambia wale wachawi ya kwamba chukueni fimbo, pigeni chini ili igeuke kuwa chawa. Lakini nimekwambia hivi, kuna mahali ambapo shetani atakusaidia we, manabii watakusaidia we, lakini itafika mahali watakwama wakati wa Mungu kutenda kazi. Ndio maana nimekwambia sisi kama sisi tuwe na wake, tuwe na wachumba, tuwe sijui na utajiri na umasikini, tunaridhika, tunayo amani. Ndio maana nimekwambia shetani hawezi akakupa amani. Atakupa mali ndiyo, lakini amani hakupi. Ndio maana mimi kama mimi swala zima la miujiza, ninajua muujiza ni haki yangu mimi kwa Mungu. Endapo nimenyenyekea tu kwake, muujiza ni haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza ni haki yangu. Ngoja nende nikasome kitabu cha kumalizia. Kila mtu ana haki, kila Mkristo ana haki. Una haki yako, una haki ya kuwa hai, una haki ya kuwa na uzima, una haki ya kuwa tajiri. Si lazima wakutabirie tabirie, hapana. Si lazima aje mtu fulani ndo aje amwage, hapana. Wewe una haki. Ninataka ujue kwamba una haki, mtu wa Mungu, una haki sana. Kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 10 mstari wa 10. Nasoma katika jina la Yesu. 10:10 Yohana. Biblia inasema ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe wazima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia una haki. Kama tayari umeshamwamini Yesu Kristo, una budi ya mtu aje akutabirie? Hapana. Una budi ya nabii aje akupake mafuta? Hapana. Unayo haki. Haki yako ni kuwa mzima. Haki yako ni kuwa na maisha yenye yani yatakayo kuridhisha wewe. Haki yako ni kuwa na amani ya moyo. Haki yako ni kuwa yani na afya njema, sio magonjwa magonjwa. Unafikiri ni kuku? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Endapo tu ukimaanisha wokovu. Ndio maana Ayubu ile ni 22:21 imesema mjue sana Mungu, hapo ndipo mema yatakapokujia. Sasa wewe hujamjua Mungu, unataka muujiza, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haujamjua Mungu, unataka uje uwekewe mikono ubarikiwe, inakuwaje? Yesu amekuja ili sisi tuwe na uzima, tena tuwe na tele katika mwili, katika ufahamu, katika kutenda. Lakini haya yote hayaji tu kisa tumeyasoma kwenye Biblia, lazima tuyatendee kazi sawa sawa na neema. Neema ambayo Mungu anatutaka ni kupishana na dhambi. Dhambi inakupeleka huku, unaipeleka huku. Usiombe, mimi naomba kila siku, saa moja ninaomba kila siku mbele za Mungu, ninakaa kila siku. Dhambi inakutaka usiombe, wewe unaenda mbele za Mungu. Ndio uzima nao unapokutaka. Uzima unakutaka uonekane mahali pa ibada ili uwe mzima kweli kweli. Sio tu umekaa nyumbani eti ili tuwe wazima kweli kweli. Ndio maana magonjwa yanakuchapa na unasubiri manabii waje wakutabirie. Hawatakwambia swala nzima la dhambi. Wanakuambia tu umebarikiwa, umetoka mwaka huu, lakini baadaye shida ni ile ile, mateso ni yale yale, amani ya moyo hauna, magonjwa yamekujia sana. Sasa huo unabii ambao unakuletea magonjwa ni unabii gani sasa? Huo tajiri ambao badala yake uko na magonjwa inasaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unayo haki ya kuwa na uzima, lakini lazima uitendee kazi. Lazima uonekane kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafute utakatifu. Ndio maana nilisema ya kwamba mtu wa Mungu, hatujapoteza utajiri sisi pale Edeni. Hapana. Ndio maana baba yangu Mbarikiwa akasema pale Edeni hatukukosa wachumba. Edeni hatukukosa utajiri, hatukukosa mali, hapana. Edeni tulimkosa Mungu. Kwa hiyo mambo matatu tuliyopoteza pale Edeni: utakatifu, haki na kweli. Ukiyapata haya mambo matatu, mengine yote utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyapata haya mambo matatu, mengine yote utazidishiwa. Na hata kama usipokuwa tajiri kama yule, Mungu atakupa namna fulani ya kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosumbua makanisa leo, miujiza mingi inaendelea, manabii wengi wanao miujiza mle ndani, lakini shida ni kitu kimoja. Kinachotokana na miujiza sio amani ya moyo wako, lakini ni kupata vitu sana ili mzidi kutenda dhambi zaidi. Watu wamefanana jehanamu, wanatendewa miujiza, wanaangushwa angushwa ovyo tu, pakwa mafuta ovyo, lakini kinachotokana na kupakwa mafuta ni uchafu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia muujiza wa shetani hauna mabadiliko ndani yake. Muujiza wa kimungu una mabadiliko. Maana Yesu alikuwa anafanya akiponya watu, anawaambia msitende dhambi tena. Kwa hiyo Nabii yeyote ambaye ametumwa na Mungu ndio una uwezo wa kuponya, lakini unapoponya mtu unamwambia usitende dhambi tena. Ndio maana manabii wote wa zamani hawakuona mwaka wa kung'aa, waliona dhambi ya watu. Uliza kina nabii Yona, uliza kina Yeremia, wakina Ezekieli, watakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekwambia ya kwamba mjue sana Mungu.